Mpambanaji sana, unafanya mambo ya ujenzi. Mimi naweza kukuita kama superwoman. Kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kupambana kama superwoman?
Kitu kinachonifanya mimi niendelee kupambana maana ni utafutaji. Nitakiwa nipambane ili nipate kula hapa, si nyumbani hapa, na mimi nikuja utafutaji. Ndio maana kinanifanya mimi nipambane ili niendelee kuishi Arusha. Ndio kinachonifanya. Ndio.
Unahisi kwa nini nyie masuperwoman wengi mnapambana sana kuhakikisha kwamba mnafanya maisha yenu kuwa bora?
Lazima tupambane ili tufanye maisha yetu yawe bora, kwa sababu tumetokea sehemu mbalimbali. Na sisi ndio maana tunafanya kazi za nguvu ili kusudi wajulikane sisi wanaume washupavu tupo. Maana tunazifanya hizo kazi kujua kwamba sisi wanaume washupavu tukiwepo. Ni kweli.
Hivi masuperwoman ni wanaume wa aina gani?
Ambao wanaume tu aliyejiamini kuifanya ile kazi, naona kuta yule mwanaume amejiamini kwamba hii kazi nitaiweza, lazima niifanye. Na mimi ndio mwanaume naitwa mwanaume, napambana kwa hii kazi nipate kula na kulisha familia ni katika eneo nizunguka jamii.
Ulishawahi kuwasikia masuperwoman kule Geita wanapatikana sana maeneo?
Ya mjini, Nyankumbu,